Mambo safi?
Kama kawa.
Naam.
Hii tamasha la KomaaConsert, so kwa watu wa michezo, so ni kitu gani ambacho wana kigeni zaidi hapa ukiachana na mambo ya burudani zingine kama muziki?
Hili ni jukwaa kubwa. Unajua kuna mahusiano ya moja kwa moja kati ya muziki na mchezo wa mpira wa miguu, na ndio maana huwa unaona fainali za kombe la dunia haziwezi kufanyika pasipo kuwepo na msanii ambaye ametengeneza wimbo maalum kwa ajili ya kombe la dunia. Kwa hiyo watu wa soka wananufaika na jukwaa kama hili kwa sababu KomaaConsert ndio jukwaa kubwa zaidi hapa nchini Tanzania kwa sasa, ndio tamasha ambalo lina ushawishi mkubwa kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo watu wa mpira wanapokuja hapa wanakuja kukutana na watu wao, sababu mashabiki wa muziki kwa zaidi ya 90% ndio mashabiki pia wa mchezo wa mpira wa miguu. Kwa hiyo unakutana na nafasi ya kukutana na watu wako ambao utapata nafasi ya kuweza kubadilishana mawazo. Kuna watu wako hapa kwenye KomaaConsert, lakini wanakuja kuuliza kwamba Simba unayoiona ya msimu huu ina uwezo kweli wa kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa ambako anashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, au ni watu ambao wana uwezo wa kutetea ubingwa walioupata kwa sababu ya mahusiano ya hivi vitu viwili yaliyopo. Kuna watu ambao unakutana nao hapa wamekuja kupata burudani ya KomaaConsert, lakini bado watakuuliza kwa kikosi ambacho wamesajili Young Africans na mwendelezo ambao wamekuwa nao, wana uwezo wa kutoa ubingwa wao wa 28 wa msimu huu. Kwa hiyo haya ndio mahusiano makubwa yaliyopo baina ya muziki na mchezo wa mpira wa miguu. Hakuna tamasha la muziki ambalo limewahi kualika watu wa mpira, lakini tuna matamasha mengi ya mpira ambayo yamewahi kualika watu wa muziki. Kwa hiyo muziki ni kitu ambacho kinakuja kama kuharmonize hivi mpira ambao tulikuwa nao. That's why watu wengi wa mpira wako hapa kwenye KomaaConsert.
So Simba kesho anaenda kurudiana na Red Arrows. Mechi iliyopita walishinda goli 3-0. Though pia Simba kwenye klabu bingwa Afrika ilishinda goli 2-0, lakini mechi ya marudiano Simba ikaja ikafanyaje? Ikafungwa 3-1. Though kwa the way inavyoongoza Simba kwa goli 3-0 na mechi ya kesho anaenda kucheza ugenini, unaipa asilimia ngapi Simba?
Simba watakuwa na asilimia kubwa kuliko Red Arrows, siwezi kurate maybe 70% ya kuweza qualify kuelekea group stage, lakini kunapaswa kutolewa heshima kubwa sana kwa sababu Simba hivi karibuni wamekuwa na aina ya matokeo ambayo watu wengi hawakuyatarajia. Kwa mfano, mchezo wa Jwaneng Galaxy ambao umeuzungumza hapa, ni Simba ambaye alishinda ugenini na akarudi nyumbani dakika 45 za kwanza Simba alikuwa anaongoza kwenye ile mechi. Lakini dakika 90 zinamalizika ni Simba ambaye alikuwa ametolewa kwenye michuano. Kwa hiyo wanasema kwenye mchezo wa mpira wa miguu kama hauendi kushinda basi unapaswa kwenda kujifunza. Mechi ya mwisho ambayo Simba alicheza ugenini ya klabu bingwa barani Afrika msimu uliopita alifungwa bao 4-0 na Kaizer Chiefs kule nchini Afrika Kusini. Na hayo ni aina ya matokeo ambayo kama anatokea kwenye mchezo dhidi ya Zambia, maana yake Simba atakuwa yuko nje ya michuano hii. Lakini pia unajaribu kuwatazama quality walionayo Red Arrows. Of course mchezo wa mpira wa miguu kuna muda ambao unatupa matokeo ya kushangaza, matokeo ambayo hatukuyatarajia. Lakini Red Arrows ukirifaa kwenye ligi ya msimu huu wamecheza michezo 12, hakuna mechi hata moja ambayo wameshinda mabao kuanzia 3 na kuendelea. Ukirudisha nyuma kuanzia mwezi wa 10 mwaka jana, bado ni Red Arrows ambayo hakuna mtu ambaye imempiga goli 4-0. Kwa hiyo kwa kutazama historia, kutazama quality na performance, bado haionekani kama ni timu ambayo inaweza kafunga mabao 4 na kuendelea, lakini wanaweza wakawa hawajawahi kufunga magoli 4 na kuendelea wakayafunga dhidi ya Simba, kwa sababu Simba ni timu ambayo ikishambuliwa na concede mabao. Lakini tukitaka kuwa wa kweli, kwa maana kuangalia quality waliokuwa nayo, wanao wachezaji ambao wana uwezo wa kufunga bao kwenye uwanja wowote. Na moja kati ya vitu ambavyo tutaweka Red Arrows kwenye mazingira magumu ni kwamba possibility ni kubwa kwa Simba kuweza kufunga mabao, na mimi naamini Simba tena kufunga bao akiwa yuko ugenini. So kuna kama 70% hivi ya Simba kufuzu kuelekea hatua ya makundi kwa kurifaa kwenye matokeo ambayo wameyapata, ingawa mchezo wa mpira wa miguu bado haujamalizika.
Kwa asante.
Bana, shukrani.
Kuelekea Simba na Yanga, watu wengi walikuwa wanaisubiria sana. Tarehe 11 hatimaye itafika. Simba ilikuwa inaonekana kama inasuasua, lakini sasa hivi imekuwa kwenye kiwango kizuri. Wananchi pia sasa hivi wanaonekana wapo kwenye kiwango kizuri. Tutegemee mchezo wa aina gani? Ni timu ipi labda inaweza ikaonyesha kiwango ambacho watu hawakutarajia? Ndio imekuwa inaonekana kwamba Simba na Yanga inakuwa inasubiria labda timu ambayo kidogo ilikuwa haiko kwenye performance nzuri inakuja kuonyesha uwezo mkubwa siku ya Simba na Yanga.
Moja kati ya mechi ngumu sana kuweza kuzichambua na kuzitabiri ni dabi ya Kariakoo. Mechi ya Simba na Yanga imekuwa na vitu vingi sana vya ajabu. Hapo nyuma tumewahi kushuhudia Simba iliyokuwa bora kabisa inashindwa kufurukuta dhidi ya Young Africans ambayo ilikuwa inatembeza bakuli tu. Tumewahi kushuhudia Simba ambayo ina uwezo wa kumfunga Ahali hapa nyumbani Tanzania, Simba ambayo inaweza kumfunga AS Vita hapa kwenye ardhi ya nyumbani, Simba ambayo inaweza ikawa na makucha ya kumdindishia TP Mazembe. Lakini same Simba ikutana na Yanga imekuwa haipati matokeo mazuri. Kuelekea mchezo wa dabi, Young Africans wanaonekana kuwa bora kuliko Simba kwa sababu kwanza wao ndio wanaongoza ligi, lakini kitu cha pili kwenye mchezo wa ngao ya jamii Simba alifungwa dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo Yanga anakwenda kama giant na Simba anakwenda kama underdog. Lakini mpira wa Tanzania na hasa wa Simba na Yanga haujawahi kutupa matokeo kwamba underdog huwa anapoteza mchezo wa dabi, na matokeo mengi yanaonyesha timu ambayo inakuwa iko juu kabla ya mechi huwa ikienda kwenye mechi yenyewe inapoteza. Young Africans wanaweza kuwa na utofauti kidogo kwa sababu tangu timu imekuwa chini ya GSM kwenye Premier League hawajawahi kupoteza dhidi ya Simba. Wamefungwa kwenye FA wakiwa na GSM, walifunga mabao 4 uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam, lakini pia wamewahi kufungwa bao 1-0 kule Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Lakini kwenye Premier League Yanga akipoteza tangu amekuwa chini ya GSM imekuwa ni sare. Michezo mingine yote iliyosalia Yanga ameshinda. Lakini hizi rekodi kumbukumbu kwenye mchezo wa mpira wa miguu zipo ili wakati mwingine ziweze kuvunjwa. Kwa hiyo ni mechi ngumu na hasa kwa Simba kwa sababu hii ni aina ya mechi ambayo itategemea aina ya matokeo ambayo atayapata dhidi ya Red Arrows, kwa sababu kama Simba hato qualify kuelekea group stage kwa namna yoyote ile itakuwa imewa damage, itakuwa imewa dent, inaweza kashusha morali ya wachezaji kwa sababu wameshindwa ku qualify kuelekea group stage kwenye mpambano ambao tayari mechi ya awali walishinda mabao 3-0. So inaweza ikawa advantage kwa Yanga, lakini kama Simba atashinda hii mechi inaweza ikawa faida kubwa sana kwa Simba na Pablo Franco ambaye ni kocha wa Simba, kwa sababu moja kati ya majukumu makubwa ambayo amepewa ni kuhakikisha kwamba Simba anafanya vizuri, na Barbara alizungumza CEO wa Simba kwamba huyu ni kocha ambaye amepewa jukumu la kuifikisha timu hatua nusu finali kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu Simba ametolewa kwenye klabu bingwa. Lakini kwenye mashindano ya ndani Pablo Franco ana kazi ya kutetea mataji ambayo Simba ameyapata msimu uliopita. Ashinde taji la Premier League, aende akashinde kombe la shirikisho. Hapa nyumbani Tanzania, kama kuna kitu ambacho watu wengi hawafahamu ni kwamba sisi tuna ligi nyingi hapa nyumbani. Tuna Azam Sports Federation Cup, tuna ligi kuu Tanzania bara, lakini pia tuna Simba na Yanga. Yaani Simba na Yanga ni ligi ambayo inajitegemea. Tumewahi kushuhudia makocha wengi sana wakifukuzwa kwa sababu kupoteza tu mechi ya Simba na Yanga. Mfano mzuri, Yanga aliwahi kumfukuza Ene Brands. Ene Brands alikuwa mmoja kati ya makocha bora ambao mimi nimewahi kupata nafasi ya kuwashuhudia wa kufundisha mpira, sio Yanga, kwenye ardhi ya Tanzania. Top top manager tumewahi kumpata hapa Tanzania, na alifukuzwa kwa sababu ya kufungwa kwenye mechi ya Simba na Yanga, ilikuwa ni mechi ya Mtani Jembe. Kwa hiyo Pablo Franco kama ana mtihani mzito, kwanza ni kuhakikisha kwamba Simba ana qualify kwa hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, na cha pili ni kuja kumfunga Yanga. Mechi ya Simba na Yanga kufunga goli 4-5, safari inaweza ikaishia hapo. Kwa hiyo tuendelee kubakia na huo ugumu wa dabi ya Kariakoo, kwa sababu huwa haijalishi form timu moja iliyokuwa nayo, huwa haijalishi aina ya wachezaji waliokuwa nayo. Ni aina ya dabi ambayo unaweza ukasema ni ya kipekee duniani. Kwa wenzetu barani Ulaya na sehemu nyingine ambazo zimeendelea, timu bora huwa inashinda uwanjani. Lakini kwenye dabi ya Kariakoo, kuwa timu bora, kwenda kwenye dabi hii ukiwa kwenye form, kuwa na quality players, haijawahi kutosha kuaminisha kwamba kuna timu inaenda kupata matokeo. Kwa hiyo tunaendelea kubakia mchezo mgumu kama ambavyo michezo mingine yote iliyosalia inaendelea kubakia michezo migumu na isiyotabirika.
Ligi yetu imeonekana ni miongoni mwa ligi ambayo inaenda kuwa bora zaidi siku za mbeleni. Kumekuwa kuna shida kidogo ya referees. Unadhani kuna uhitaji mkubwa wa VAR au marefa wetu wanahitaji kupewa uelewa mkubwa zaidi?
Mapungufu ambayo yanaonekana kwa waamuzi wetu yana maeneo mengi sana ya kuweza kuzungumza. Mchezo wa mpira wa miguu in nature ni mchezo wa makosa. Yaani ili goli liweze kufungwa kuna mtu amekosea. Ili penalty iweze kupatikana kuna mtu amekosea.
Ili kadi ya njano iweze kutolewa, kuna mtu amekosea. Kwa hiyo kwanza lazima tukubali mchezo wa mpira wa miguu in nature ni mchezo wa makosa. Haya makosa anaweza akafanya mwalimu, anaweza akafanya mchezaji, anaweza akafanya shabiki na anaweza akafanya mwamuzi. Kwa hiyo tukikubali kwamba kuna aina ya makosa ambayo yanafanyika ni makosa ya kimchezo, inaweza kutusaidia kwenye kuelewa baadhi ya changamoto ambazo tumekuwa nazo. Lakini ukiachilia mbali hapo, Tanzania kwa bahati mbaya sana ni miongoni mwa ni taifa pekee, kwa sababu sifahamu taifa lingine ambalo wananchi wake wote wamegawanyika kwenye pande mbili. Kama sio Simba atakuwa Yanga. Hata mtu ambaye hafuatilii mpira wa Tanzania unaweza ukarudi nyumbani ukamuuliza mama, hivi mama wewe ni Simba au Yanga? Kama mimi sifuatilii bwana Simba, lakini mimi ni Simba, nafuatilii mpira wowote. Sawa. Unaweza ukaenda ukamuuliza mtu akasema bwana mimi sijui kitu chochote kile kuhusiana na mpira wa Tanzania, lakini mimi ni Yanga. Ndio namna ambavyo nchi yetu ilivyo, inaendeshwa na pande mbili ambazo zimefungamana kwa kiasi kikubwa, na ni vigumu sana kuweza kudisattach au kuwatenganisha hawa watu. Sasa makosa haya ambayo yanafanyika na waamuzi kuna gharama yake kubwa sana. Kwa Tanzania alikaririwa rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia akisema mechi moja tu kuonyesha VAR ni dola 4,500. Dola 4,500 ukizikonvert kwenye pesa ya Tanzania ni milioni 10 na point. Tuna uwezo, tuna hiyo pesa ya kutoa milioni 10 na point kwenye kila mechi ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Jibu ni gumu, lakini kuna vitu vikubwa viwili ambavyo tunavihitaji. Kuna aina ya mechi ambazo zimewahi kuchezeshwa na waamuzi 6 hapa nchini Tanzania. Waamuzi wawili wakawa kwenye magoli, mmoja nyuma ya goli hili, mwingine nyuma ya goli lingine. Na kuna kiasi fulani ambako kulisaidia kupunguza mapungufu ambayo kwa sababu hatuna pesa, hatuna dola 4,500 kwenye kila mechi, tunaweza tukaongeza waamuzi. Waamuzi wakafika 6 badala ya 4 ambao tumekuwa nao kwenye utaratibu wetu wa kawaida.
Mimi swali langu la mwisho.
Lakini kitu cha pili, tunaweza mechi zetu zote zinaonyeshwa na Azam Media. Tunaweza tukatenga skrini pale uwanjani ambayo mwamuzi anaweza wakawa anaenda ana review na yeye aone kama sisi. Lakini Azam Media pamoja na kazi nzuri waliofanya, wanapaswa kuongeza kamera uwanjani. Kuongeza kamera ili tuweze kuyaona matukio kwa usahihi mkubwa. Sasa hivi Azam TV pamoja na kazi kubwa wanayofanya, lakini yako baadhi ya maamuzi ambayo hata kama umeangalia kwenye TV bado unaweza ukabaki na uncertainty. Kwa Azam TV wana kazi kubwa sana ya kuweza kutusaidia katika hili.